Niko na somo inasema hivi: faida ya nyumba ya Mungu. Faida ya nyumba ya Mungu. Hii ndiyo somo ambayo nasikia niifundishe, faida ya nyumba ya Mungu. Faida ya nyumba ya Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 27 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Ninachokiomba kwa Bwana. Uko na Kiswahili pale? Nipatie Kiswahili. Kitu moya kenye niliomba kwa Mungu na ndakitafuta sana. Hapana tu kukiomba, lakini ndakitafuta sana. Nikale munyumba ya Mungu siku zote. Siku zote za maisha yangu. Nitazame buzuri bwa Bwana. Buzuri bwa Bwana ndio hizi ushuhuda zenye tuko tunasikia watu yuko nasema hapa. Tubakie humu siku zote, bilema bashuhudia kwamba wamepona, waliofungwa waseme ya kwamba wamefunguliwa. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, niangalie uzuri wa Bwana. Nawe uone uzuri wa Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Uzuri wa nyumba ya Bwana. Wapendwa katika Bwana, niliona duniani pana milango, lakini siaona mlango unaoleta matumaini kama mlango wa nyumba ya Mungu. Unaweza kutana na mtoto wako kumlango ya stade ukakwazika na kusema mtoto anataharibika. Sumu uko na pita uone mtoto wako iko naingia mumulango ya bare, utakwazika na kusema mtoto ananiharibikia. Lakini katika Biblia naposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 pale kwenye mstari wa kwanza, Biblia inasema palikuwa na kiwete mmoja. Ule kiwete alizaliwa kiwete. Pengine balipelekwa kumilango ya soko balombe pesa. Pengine balipelekwa kumilango ya mamagaze balombe pesa. Lakini Biblia inasema kwamba ule kiwete akaambia watu, munipeleke kumlango uitwao mzuri. Mlango uitwao mzuri. Hapana n'importe quel mlango, lakini munipeleke kumlango uitwao mzuri unaoitwa nyumba ya Mungu. Panaweza kupatia msoko miaka 10 na utabakia vile. Lakini kila mwenye aliingia kama hii nyumba, mwa hii mlango inayoitwa mlango mzuri, maisha haikubakiaka vile, ilibadilikaka. Hata kusomaka ka Fransa anaanza kasema kamoya kamoya, na mtashangala na Anglais na anaisema kesho. Maana hii ni centre ya récupération ya watu waliotupwa. Bwana asifiwe sana. Mwenye ko naongea hapa ni mfalme. Hii andiko iko inanishangaza. Mwenye iko naongea hapa iko na uwezo leo ya kusema ndashinda huku kwetu Panorama, ndashinda ku Panorama, niende nifanye nini? Ni enjoy. Akichoka na kupanorama anaweza ku Riviera, anasema niende nifanye nini? Ni enjoy. Lakini kama Bukavu akumfurahishe, alikuwa na uwezo kwa ile wakati yao angepanda cheval, anaenda Mwasia ndogo kule nako kulikuwa miji Efeso, kulikuwa miji ya biashara kwenye angelienda jifurahisha. Lakini mfalme anaongea, kitu kimoja nilichokiomba Mungu, tena ardama, hapana maombi ya chini chini, lakini aliomba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote Za maisha yangu, nitazame buzuri bwa nyumba ya Mungu. Huyu mtu kama anaweza sema buzuri wa nyumba ya Mungu, hauwezi ongea vyenye hauyaonaka. Daudi anayeongea hapa anakumbuka kwamba alikuwa Mungere, hakuna mtu angelimuitikaka, hakuna mtu angelimkubali, lakini Mungu akamtosha kule kubangere kule nyuma, akamuvusha. Hapana hata kapitene, hapana hata major, hapana hata colonel. Mwisho Mungu anamwikalisha kukiti ya mfalme, anakomprendre kama elimu ya dunia haiwezi kunikalisha hapa, lakini mwenye amefanya hii ni Mungu. Kuko tu yenye Mungu tu ndio anaweza fanya maisha yako. Sema ule mwenye iko na uwezo wa kufanya vile. Anaongeza Mzaburi ya 122 mstari wa kwanza anasema hivi: je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Leo wewe uko unafurahia uende kukaraoke, unafurahi weye uende sijue wapi, mimi sijue zile majina juu sipajue, lakini mfalme akasema je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. Nilianza chimba Biblia weye nijiulize, aye mfalme anaweza lomba, anaweza furahia njo kwenda mnyumba ya Mungu kuliko kwenda fasi yote. Nikakuta Zaburi ya 84 mstari wa 10 anaongeza anasema mieux vaut un jour dans tes parvis que mille ailleurs. Ni heri siku moja muviwanda vya Bwana kuliko siku 1000 nje. Kule ailleurs kuko kupanorama, kule ailleurs kuko vacances ya États-Unis, kule ailleurs kuko vacances ya Norvège. Lakini mwenzetu anasema kwamba siku moja umu inaweza kukupatia vitu yenye vacances ya États-Unis ya mwezi mzima haiwezi kupatia. Inaweza kupatia furaha yenye vacances sijui ya Norvège ya 2 mois haiwezi kukupatia. Siku oro wewe uko hapa hii siku moja, hautatoka hapa bila kuona huu uzuri wa nyumba hii. Hautatoka hapa bila kuona uzuri wa nyumba ya Bwana. Kisha anaongeza tena anasema hivi Zaburi 84:5, heureux ceux qui habitent ta maison, ils te loueront encore. Ah, nikasikia bien. Heri wanaoishi katika nyumba ya Bwana watasifu tena. Mwenye ukasikia wanasema tena, maana yake alisifu jana, or mwenye anasifu maana yake kuko kenye aliona Mungu anafanya. Maana yake heri anayeishi mnyumba ya Bwana, kama alisifu jana alipona, atasifu tena. Akiona muujiza ingine leo, kesho tena atasifu, kesho atasifu, kesho atasifu. Heri wanaoishi mnyumba ya Bwana, hawataabudu limoya, hawatasifu limoya. Hakwake na kamuujiza kamoya, iko na mwana wa pekee, lakini miujiza mingi. Watasifu. Mwenye alizala atasifu tena, nimepata kazi. Mwenye alipata kazi atasifu, Mungu amefungula watoto yangu. Mwenye alipata, Mungu afungula watoto yake, atasifu tena, nimeona hiki, nimeona hiki. Ongeza na ile mahitaji yako, utasifu. Sema nasifu, ndasifu. Kama jana ulisifu juu ya yenye Mungu alikupatia, mimi nataka kuambia Mungu angali na vingine. Utasifu leo, utasifu. Ha. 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 Kisha Yeremia akamalizia anasema hivi, aseme les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées.
Uzuri wa Mungu hauishaki. Eh? Ses compassions ne sont pas à leur terme. Mwenye alisikilia huruma jana atamsikilia tena huruma leo. Les bontés de l'Éternel ne sont pas. Mwanadamu ndio anaweza kupatia leo anakuambia vinaisha, lakini Mungu akikupatia muujiza leo, kesho tena unakuya iko na ingine marke. Mungu iko na Kenya atakupatia Kenya uyaonaka. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. 2022 kuko vyenye uliona, 2023 kuko vyenye uliona, lakini Mungu amenituma nikwambia kwamba les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Mwaka kesho atafanya. Sema atafanya. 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 Mimi naachia hapa juu ya kukomoa muda. Mungu awabariki. Amen.